Kwenye nyumba yako unasema na mwaga damu ya Yesu, sio maji, sio uganga wa maji. Unasema na mwaga damu ya Yesu, na mwaga kwenye mimo ya milango, na mwaga kwenye viti ndani ya nyumba yangu. Baadaye unakuta unaenda hata watoto wakikanyaga pale walipochora mstari hawatazurika, hata we mwenyewe hakitakukuta kile kibaya, kwa sababu umeachilia damu ya Yesu. Macho ya pili yamekuonyesha, ambaye ni Roho Mtakatifu amekwambia. Baadaye unasema hakuna kama wewe, hakuna, hakuna kama wewe, hakuna kama wewe. Wengine sasa tumeanza tena sifa. Unajua kuimba, mbona mwenzake kushika maiki pale? Nilishimanga moja jamani kwenye nini ile Jumamosi. Hawaji watu, ila nasikia nani hapa anaimba nani? Fumbue macho uone. Mungu akamfumbua macho yule mtumishi wake. Akaona na kwambia, unajua alichokiona? Akaona kilima cha watu wengi ni malaika. Tena wana farasi vya moto, wana upanga wamezunguka. Unaposema ni kilima, yani ni bonge la watu, ni kilima kupita kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku niliwahi kuwashuhudia, tuliona kilima kimoja Mungu alituletea. Kipindi niko darasa la 6, nilikuwa darasa la 5. Utukufu hakuwepo, wewe ni mdogo kwangu, sifikiri kwa sababu umenizidi unene. Akakuwepo kare. Nilikuwa la 5. Onesimo alikuwa ananyonya. Sasa wewe ulikuwepo rafiki yangu? Oh, wapi na hizo? Mimi yuko nakula chips za mataro, ananenepa, anasema eti mimi mdogo kwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kilima, nipo kwenye kilima. Baadaye tunashuka, tumetoka kunini mpunga. Tunaenda tunarudi, tunakuta ule mlima umeanzia hapa mpaka kama Mbezi. Ni mlima vijijini huko jamani, Mbeya huko kuna sehemu kuna milima inaanzia hapa mpaka Mbezi, alafu ukikuta mbele kuna daraja kubwa linaanzia hapa mpaka kule, alafu huo mto ukijaa kipindi cha mafuriko, yani unasema hivi, hapa nitapita kweli, nitapita kweli, ndio unavuka. Baadaye tunasema ngoja tuvuke na mama. Kuna jamaa kakake na yule alikuwa ananyonya anaitwa Onesha. Mimi mama nilikuwa kama darasa la 5 hivi. Baadaye tunarudi, mama yangu kama ole wetu Bwana wetu, kama jamaa alivyosema ole wetu Bwana wetu. Roho ya uoga hii, watu hapa hawana uoga. Amen. Baadaye tunashuka pale, tukashangaa watu, kumbe ni kipindi watu wanachinja watu, wanakata watu, watu wanachukua maziwa, wanachukua vizazi. Ilikuwa mida ya saa 10 jioni. Tunaporudi mama akasema, yani hapa hey, tumetoka tumemaliza ule mlima, tunashuka tuelekee kwenye lile bonde sasa, tuvuke ule mto. Tulikotoka kuna mtu amebeba nyumbani wanaitaka Fatuma. Yani lile linondo likubwa liko hivi, wanalitengeneza linakuwa muundo kama, yani ni wanachukua mti mkubwa wanatengeneza kirungu kipo hivi. Kuna mambo ya ajabu huko Mbeya jamani, ndio, ila sio kwetu,
Amen.
labda kwa kina Severi. Kuna virungu mtu muoga wanaitaka Fatuma. Unakuta likubwa namna hii, mtu amelala kwa sababu ile komeo haina mlango mzuri, anaweka lile ni Fatuma pale mlangoni, anachukua na mjiwa anaweka. Baadaye tulikotoka tunamwona mtu amebeba lile ni Fatuma, kumbe wakikukamata wanatangulia kuua fahamu. Wao na lile ni Fatuma, sio wewe unaenda kupigwa. Haleluya. Wengine ukiwekea mfano anaogopa, anafika nyumbani anaota ndoto za kupigwa na hilo ni Fatuma. Oh, God! Mtu ameokoka huyo? Hapana, ila sio yule. Amen. Tunashuka pale, macho ya rohoni. Amen. Uone Mungu akufungue macho. Baadaye tunafika pale chini, tunakuta watu wako 6. Kumbe wameshika mfuko. Zamani kulikuwa na rambo zile, zingine walikuwa wameandika rambo, zingine za kijani tukufu. Kwani wewe umezikuta zile rambo? Wawe. Wewe mwenyewe Yohana hujazikuta, msukuma wewe.
Amen.
Haleluya. Rambo. Bwana Yesu asifiwe. Hamna zile rambo. Zingine zilikuwa zinaandikwa Rosa, sijui kinini zinaandikwa rambo. Amen. Sasa kumbe kajaza mure vifaa vya kutorea, wanasema vya kutorea, wakikutoa moyo wanaweka kwenye kitu ambacho kinatunza.
Unaendelea kudunda. Wanatoa, wakitoa sijui unaendelea kudunda masaa mangapi kwa wanapeleka kwenye biashara zao. Tunafika pale, mama alichotaja akasema, mwanangu, ila leo ninaona ila leo ila ninaomba tumuite Mungu kwa sababu tulikotoka hatuwezi kurudi, tunakoelekea hatuwezi kukimbia. Nimebeba mtoto mgongoni mama huyo, lakini inakuwaje na wewe bado ni mdogo? Niko darasa la 5, bado ni mdogo. Hapa tumuite Yesu. Akataja maneno tu, maneno ambayo yameandikwa katika, nyie mnafahamu neno lilivyoandikwa kwa Shadraka, Abednego na Meshaki ni wapi? Haleluya. Mama akasema katika Danieli 3, amen, kuna maneno haya. Anasema, akasema, e Mungu wa Shadraka, Abednego na Meshaki, ninaomba utuokoe na hawa watu wauaji. Baadaye kukatokea kilima cha watu. Unajua watu jamani ni wengi kule tunakoelekea. Wengine vijijini, mtu akifa wanabeba vile virago na mikeka. Kuna virago tunaita ndefu, wanasuka hivi, wanazisuka hivi. Kwa hiyo wanabeba wanaenda nazo msibani. Wengine ni watoto, wengine wanafunzi, wengine ni wababa, yani mchanganyiko. Watu unaowajua wewe walikuwa kundi kubwa, yani wanashuka, wanaongea, wanakuja ambako tuko, tukapata chance, tukaanza kukimbia na kuvuka. Wale watu wakaogopa, hawakutuweza kwa sababu alitangulia Yesu katikati yetu, kwa sababu alimuita Yesu yule mama akasema, Mungu wa Shadraka, Abednego na Meshaki. Unajua Mungu wa Shadraka na Abednego na Meshaki walifanyaje? Biblia ya kwako. Ya. Walifanyaje Mungu wa Shadraka na Abednego na Meshaki? Walifanyaje?
Aliwatetea katikati ya tanuru la moto.
Baadaye wakatokea wangapi?
Watu wanne.
Mpigie makofi, haleluya. Ndio maana alipowatetea mama, kwa sababu alikuwa na andiko ndani, ndio maana akachukua akavuta ile filamu akasema, moyoni mwako unajua akili zinapiga haraka unapokutana na kigumu, si ndio? Unakuta unapiga ta, ta, ta. Hujawahi kuona mtu anakuuliza swali, baadaye na wewe ndani unajibu, baadaye unamjibu live, si ndio? Kuna tangulia kwanza kichwani, ni hapa, ni hapa, 1 2 3, baadaye unasema ni hivi na hivi na hivi, anasema umepatia. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani nilivyomuuliza Kefrini pale, kichwani kwanza kumeanza na moyoni, ni hivi na hivi, baadaye ndipo akanijibu. Baadaye mama alipoona aha, kuna Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego aliwaokoa kwenye moto, katika haya mauaji na sisi atatuokoa. Na kweli Mungu alituokoa. Baadaye tukamtukuza Mungu. Tulipofika ng'ambo, mama alilia sana, tukakaa, mama kalia sana, akasema nimekuona Mungu. Tulipofika nyumbani, baba kama mama kaanza kumsimulia baba, anasema mume wangu, ngoja tumshukuru kwanza Mungu. Mamangu anapenda sana kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Anapenda kumwabudu Mungu. Ndio maana na sisi hata mbegu zimetuambukiza za kumwabudu Mungu. Ila sio huyu jamaa. Huyu jamaa wazazi wake walifanya walikufa, si ndio? Ulisema babako alikuwa mchawi. Alishuhudia mwenyewe hapa. Alikuwa mchawi, lakini neema ya Mungu ikamuokota nini peke yake. Kwa sababu ana kitu ndani, Mungu akamchomoa. Akasema hautakufa wewe pamoja na wale ndugu. Utanitumikia. Utaniabudu. Ndio maana tukifika kwenye sifa tunaanza kuabudu. Tukisema watu njoo kwenye mazoezi hawaji, tunashikaga maiki sisi wenyewe. Tunaanza kumwabudu Mungu, tunaanza kumwimbia Mungu, baadaye tunaanza kumtukuza. Usiseme na huyu mchungaji sasa anaimba peke yake na mke wake. Watu hawataki kuja kwenye mazoezi. Tunasema Mungu umetupa sauti. Kumbe Mungu alimpa sauti ya kuimba, alimpa sauti ya kukuongoza, alimpa maamuzi ya kukuongoza nini? Alimpa kitu cha kukuongoza wewe. Ndio maana akamuokoa katikati ya ndugu. Akasema wewe huwezi kufa Oscar. Wakati huyo anaitwa Costa Boy. Bwana Costa Boy, mbona kama kazurimo kajina ka Costa Boy, waona kaonaje pia? Ah, bwana. Haleluya. Haleluya. Watu Mungu amewatoa mbali. Usiwaone wakina Costa Boy wanamrukia Mungu namna hiyo. Ah, Costa Boy wa zamani maana alikuwa anavaa katambuga. Yule alikufa. Costa Boy alikufa. Costa Boy aliangamia. Haleluya.
Yule jamaa sikiliza, akasemaje? Ole wetu wana wetu. Baadaye akasema usiogope. Akaona kilima kikubwa, akaona watu wanakuja, ni wengi wamewazunguka. Baadaye akaacha kuogopa. Na wewe nikwambie kitu mchana wa leo, usiogope chochote, usiogope wachawi, usiogope majaribu, usiogope, usiogope.